Tuirejelee taarifa yetu kuu siku ya leo ni kwamba kwa mara ya kwanza Raila Odinga amemtetea vikali katibu wa chama hicho Edwin Sifuna, chama cha ODM, akimtaja kwamba ni msemaji wa chama hicho na kuondoa hofu iliyokuwepo hapo awali kwamba Sifuna alizungumza maneno yake mwenyewe na wala sio msimamo wa chama. Akizungumza Kakamega, Sifuna kwa upande wake amesema kuingia kwa ODM kwenye mkataba wa maelewano na serikali hakuizuii ODM kuikosoa serikali, anavyoarifu mwanahabari wetu Judith Cherono Omondi.
Ni mkutano wa ODM ambao ulikuwa unasubiriwa kwa hamu baada ya katibu wake Edwin Sifuna kutifua vumbi wiki hii kwa kupiga vijembe serikali ya William Ruto ambaye wanafanya kazi kwa ukaribu na kinara wa chama hicho Raila Odinga. Ila hapa jogoo aliyekuwa anawika ni Sifuna.
Baada ya kumsikiza Sifuna kwa TV, nikasema, why is this young man contradicting the party leader? Kumbe sikujua ni nyinyi mko nyuma ya Sifuna.
Zipo dalili kuwa Sifuna hakuzungumza maneno yake mwenyewe alipohojiwa na kituo cha Citizen, ila yalikuwa maneno ya chama cha ODM. Ulipofika wakati wa kuzungumza kwa katibu huyo, hakuwasaza waliokuwa wanamtaka aondoke chamani.
Kwa hivyo wote ambao wamenikosoa hapa, nataka niseme sijasikia ubaya, sijasikia vibaya, kwa sababu ukikuwa katika nafasi ambaye niko hapa, unaongoza watu zaidi ya milioni 5, haiwezekani kila mtu akubaliane na wewe. Kama wangekubali wote ambao wanaongea hapa, wangepanda hapa juu wanisalimie saa hii, tumalize hiyo mambo ambayo wamesema hapa.
Sifuna anasema chama cha ODM kina demokrasia ya kuzungumza na wanaomtaka aondoke pia wana uhuru wa kuzungumza.
Huyu baba Raila Amolo Odinga, hakuna mwanasiasa Kenya hii ambaye anatusiwa, kukejeliwa, kukosolewa zaidi yake. Na amenifunza kwamba Sifuna, unapokosolewa inamaanisha wewe ni kiongozi.
Na hapo akaungwa mkono moja kwa moja na Raila Odinga ambaye anasema ODM ni chama cha demokrasia.
Kama Sifuna ameongea, ako na haki ya kuongea, ako na haki ya kuongea. Kama wewe unatofautiana na yeye kimaoni, sema yako, sema yako. Si hiyo ndio demokrasia? Mimi sijasema ati mimi usiongee kwa chama namna hii. Sema hata kama unaona baba anafanya makosa, sema.
Raila pia akaonekana kukosoa serikali ya William Ruto haswa.